Mziki akiwa anaimba vile, afu mimi niko napiga kinanda ishikilie hivi, ninafanya production pia.
Okay. Okay.
Lakini sina uhakika sasa ilikuwaje mimi ndo nikajikuta niko pale mbele, lakini nadhani ni mambo ya Mungu.
Eti, eh?
Yes.
Mwezi wa Mei tarehe 17 mwaka 2022 ama 2020, hiyo ndo ulikuja hadharani sasa ukiwa umepiga suti ya dark blue, shati nyeupe na tai ya vimaua maua.
Ndio. Ndio.
Oh, sijui kama unakumbuka hiyo picha.
Nakumbuka.
Yeah. Ukatuambia sasa bwana, official audio ya Yesu yu hai.
Yes. Yes.
Hiyo ndio ilikuwa nyimbo yako ya kwanza au ilikuwa ndo eneo lako au ilikuwa ni katika zile nyingi ulizokuwa nazo? Ndo ilikuwa nyimbo yako ya kwanza official au ilikuwaje?
Huo ndo ulikuwa wimbo wangu wa kwanza officially.
Okay.
Kwa maana kwamba pale nyuma niliwahi kuwa na nyimbo. Mimi sio mwandishi wa nyimbo, being honest.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo niliwahi kuwa najaribu kuandika andika, lakini huo wimbo siku hiyo tu nilikuwa tunaomba na baadhi ya ndugu zangu, tumeomba sana. Nilipolala usiku nikaota niko naimba huo wimbo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa 2018.
Okay.
Kwa hiyo sasa
Ndo mara ya kwanza huu wimbo umekuja. Hii Yesu yu hai. Okay.
nikapotezeaga, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda nikaona moto unakuwa mkali.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kurekodi na mpaka unatoka ilikuwa sio poa, yani kwa sababu nilikuwa nafanya production mwenyewe, mara kompyuta inakufa, mara yani ilikuwa ni mlolongo mrefu sana.
Mambo yalikuwa mengi.
Yes, lakini Mungu akasaidia.
Okay, safi sana bana. Hawa Prosperous Sound, kama nitakuwa nimetamka vizuri.
Ndio.
Pros nini? Pros, Kiingereza.
Prosperous Sounds.
Ya, Kiingereza. English ni issue. Hawa ndugu zetu ni wa wapi hawa?
Hiyo ni group ambayo mimi nimetoka.
Okay.
Yes, baada ya, kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nilikuwa niko signed under hiyo label inaitwa Prosperous Sounds.
Okay. Okay.
Yes.
Kama mpigaji lakini, kama mpiga vyombo.
Yes, nilikuwa mpigaji pamoja na kwamba nilikuwa naimba kipindi hicho na rap pia.
Oh. Okay.
Lakini mimi kwenye hiyo group nilikuwa ni official music director na ndo nilikuwa nafanya kazi zote kwa maana ya production.
Okay, okay.
Yes, kwa hiyo nimekuwa kwenye hiyo group, imenilea, nimejifunza maisha humu, huduma, na imenipatia exposure kwa namna fulani.
Yeah.
Hata huo wimbo wa kwanza nimerekodi, nilirekodi nikiwa signed under hiyo group, na wimbo wa pili pia.
Yeah. Okay.
Yes, kwa hiyo yeah, Prosperous Sounds
Tunaweza tukazungumza Prosperous Sound wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yako.
sana sana.
Oh, that sound great. Tuzungumze kidogo masuala ya ufufuo na uzima kama kanisa letu zuri ambalo wewe uko pale.
Ndio
Ulianzia pale au kuna mahali ulianza afu then ukajikuta uko pale? Na inaonekana you are among of favorite son wa ndugu yetu mzee wetu Bishop Gwajima mwenyewe.
nilianzia pale. Ndio.
Gwajilise wanamuita vijana.
Mimi nimezaliwa Ufufuo na Uzima.
Oh, okay, okay.
Yes,
Ya hapa hapa Dar es Salaam.
hapana. Mwanza.
Mwanza, okay.
Mwanza.
Yeah.
Kitambo sana nimezaliwa pale, nimekulia pale. Yes. Kwa hiyo kwa kipindi kile tungesema kwamba yuko pale kwa sababu amezaliwa pale. Lakini baada ya kuanza kujielewa pia nilichukua maamuzi tu ya mimi naamini sana kwenye sonship.
Okay, okay.
Yes, na naamini kulelewa. Kwa hiyo that is my home church. I've always been there and I think I'll always be there.
Okay. Okay.
Askofu Gwajima ni baba yangu wa kiroho, amenifundisha vitu vingi and he's been the greatest inspiration in my life.
Yeah. Okay, okay.
Yes.
Nini unaweza ukazungumza ambacho umewahi kukiona kwa baba yako wa kiroho kwa vile ambavyo unazungumza kwa maneno ya kwako?
Ndio.
Askofu Gwajima, kitu gani ambacho umekiona kwake ambacho, au kitu gani ambacho aliwahi kukwambia, au moment gani uliwahi kuwa nayo ambayo yani ni moment ambayo huwezi kuisahau?
Vingi sana. Like
Kimoja, tutafutie kimoja kikubwa tu.
kimoja, wakati nina mwaka, ni speed up story, mwaka jana nilipata neema ya kufanya live recording.
Okay. Okay.
Sasa sikuwa ninajiamini, yani I had that thing God told me kwamba I have to do.
Yeah. Live.
Yes, no, sio tu live, yani kuna kitu tu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika, lakini nikawa kila nikiangalia umri wangu, nikiangalia sina mahala pa kuanzia, sina hela, sina chochote.
Okay. Okay.
Sasa mimi sikuwa nimeongea naye kitu chochote.
Okay.
Siku hiyo tumefika tu ibadani, hata sikuenda kwenye vyombo, nilikuwa tu nimekaa huku kwa watu.
No.
Akahubiri somo, Ni kama alikuwa ananiongelea. Sawa. And mifano ambayo alikuwa anatoa, yale ni mifano yangu, ni kitu ambacho kilinishangaza. Oh, haikuwa mara ya kwanza, lakini tu that day was different, that presence ambayo ilikuwepo pale. Yes, ni sababu mojawapo kwa nini mimi ninajiamini sana. Kule kujiamini, kuamini kwamba ninaweza, kutokujali watu wanasema nini. Ni yeye amepanda ndani. Anajiamini sana, anatia moyo, ni mtu wa tofauti. Yes.
Yeah. Alafu bwana, mimi mwenyewe nikawa najiuliza mwanangu, ulipiga bonge moja la tukio, vijana wanasema. Tukio mwanangu, kwanza kupeleka tukio nje Tanganyika Packers. Pili, sound iliyofungwa pale blaza. Tatu, mliwaka, mlipendeza. Sijui umeelewa big bro, eh. Nne, wale watu ambao ulifanya nao collaboration. Mimi niko kwenye industry naelewa kumapproach mtu aje pale ufanye naye tukio. Regardless ya kwamba wewe bado kwa kipindi kile ulikuwa bado hujakuwa Imani huyu wa leo.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Mimi natamani nijue mkwanja pale ulitumia kama shilingi ngapi mpaka tukio limeisha. Haya masuala mengine ya nyimbo na nini ndugu yangu atakuja kumalizia. Mimi I wish to know the event kwa ujumla wake, kwa sababu mimi mwenyewe I was really afraid. Nilikuwa na kufuatilia nyuma hapa pazia, dogo atatoboa kweli Tanganyika Packers. Da, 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 namuona Paul Clement yupo kwenye tangazo. Da, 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 da. Siku ya tukio ikafika mzee, nikaona pakawaka, taa zikawaka, steady ikanyooka, sound ikalia. Nikasema dogo hela akapata wapi?
Ni swali la kila mmoja. Event iligharimu kama 55
55 million.
Yes, na being honest, mimi sina support ya nje. Kwa hiyo kitu pekee naweza nikasema ni Mungu.
Ni kwamba Mungu alikuja akakushushia hizo mzee kwenye akaunti yako. Miracle money.
Hizo hela. Labda nitoe ushuhuda, naamini pia itajenga imani ya mtu. Jumatatu, Ijumaa tukio sikuwa na hata 100. Hata nauli ya kunitoa kwetu. Huwa mpaka nataka kulia, hata nauli ya kunitoa kwetu kunipeleka kwenye ule uwanja Sikuwa nayo.
Hukuwa nayo.
Na mimi sikutaka kufanyia nje. Nilitamani tu nifanyie ndani. Yani unajua namna ya kuanza, lazima uanze na watu wachache, Sawa, ufanye event fulani.
Wachache. Alafu na mimi niliona pale kanisani kwenu, kwa nini huyu mwamba asingeanzia pale chachi?
Yes. Yani that was my plan ambayo ilikuja kusambaratika vibaya mno, kwa sababu every time I pray, yani kitu ambacho Mungu anakuja kuniambia mpaka unashangaa hivi, Mungu uko serious kweli? Na wakati mwingine unatamani hata usiweze kusikia sauti ya Mungu usiote, kwa sababu the more you hear, unaona mbona kama sasa tu ili usimkosee Mungu, okay, ngoja nifanye. Kwa hiyo sikuwa na hela, na ukiniuliza zilitoka wapi, yani jibu nitakalokuambia ni sijui. Mimi ninachojua tu Jumamosi ilifika, Ijumaa ikapita.
Ndicho nachojua.
That's what I know.
Umetupa jibu la kibiblia zaidi bana. I was blind but now I see.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, Na roho yake ikisita sita, mimi sina furaha naye.
Kwa imani. Okay. Sisi tunafurahi kusikia hivyo. Unayetusikiliza mahali popote pale na kututazama sasa hivi kupitia YouTube channel ya kwetu, tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Imani Eric Shoo, Mchaga wa kwanza. Of course wako Wachaga wengi wanaoimba, by the way, wako Wachaga wengi sana wanaimba, lakini yeye ni miongoni mwa wale ambao wame make headline na vile vile Mungu amewapa neema kubwa sana kuweza kuimba na wamefanya live recording ya kwake. Ilikuwa ni mwaka jana ile.
Yes.
Ilikuwa mwaka jana live recording imekuwa kubwa zaidi, na sasa hivi sasa tumeanza kuexperience nyimbo moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Hivi tulianza kutoa nyimbo gani ya kwanza?
Ameinuliwa.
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 Ambayo ile ulikuwa wewe kama wewe.
Ile nilikuwa mimi kama mimi.
Of course. Na labda uraiani waliipokeaje nyimbo yetu ya Umeinuliwa?
Walipokea vizuri sana. Kiasi ambacho sikutegemea. Yes, kwa sababu mimi najua mwanzo wakati group ya Prosperous inaanza, I know the hustle. Kwa hiyo sikutegemea kwa kurelease wimbo wa kwanza impact itakuwa vile. Sikutegemea. Yes, utukufu urudi kwa Yesu.
Mwimbaji gani anakuinspire sana TZ?
TZ.
TZ.
Paul Clement.
Paul Clement. Ndio maana umeamua kufanya naye mpaka na nyimbo.
Okay, wako wengi. Yes, kila mmoja ameplay part yake kwenye maisha yangu kwa namna mbalimbali. Kama Pia nimuongelee Gwamaka Mwakalinga. Ukweli ni kwamba watu wasingenifahamu bila kaka Gwamaka. Yes, na hakika aliona nini ndani yangu, lakini yeye ndo alinishika mara ya kwanza. Siku hiyo tu mimi niko nimekaa na shangaa mtu ananitafuta kwenye Instagram page yangu, na mara ya kwanza kabisa nimekuwa kwenye tukio kubwa ilikuwa ni recording ya My Worship 2021 tarehe 18 mwezi wa 6.
Oh, uliimba pale?
Yes, wimbo unaitwa Una Nguvu.
Okay.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Ndola ya waimbaji, yani natupa na kakionjo kidogo, yani ndola ya waimbaji.
na I can't share my gratitudes enough, lakini ukweli ni kwamba I couldn't be where I am kama isingekuwa yeye. Amekuwa mshauri wangu wa karibu, kaka. Yes, hata nikiwa na changamoto, yani wakati mwingine unaenda kabisa anakwambia hapo unaenda kupotea, lakini unaenda bado unaanguka, bado anakushika mkono.
Anakushika mkono, maisha yanaendelea.
Lakini Paul, mimi moyo wake sijawahi tangu nizaliwe kuona mtu ana moyo kama wa Paul Clement. That humble, ule upendo, sijui. Yes, kwa sababu mara ya kwanza nimemuona muda mrefu sana, sijui 2014 kwenye Glorious, na nikatokea tu kumpenda. Kwa hiyo nilipofika huku alikuwa ni mtu maarufu tayari, namna ambavyo alinipokea na umaarufu wake, yani sijawahi mimi kupokelewa vile. Watu wengine huwa wanavimba, hawataki kusogelea watu, lakini yeye akanivuta karibu, akanifanya kuwa mdogo wake. Sikutegemea. Yes, and he's been the greatest inspiration kwangu TZ.
Tulisoma magari ya njano, eh? Shule zetu tulipita magari ya njano. Naona English baba, unajua unaongea Kiingereza. Napiga ngeli mzee, I couldn't. Hizo I couldn't si wengine hatuzigusi. Ndugu yangu Edward hapa, I couldn't haigusi hiyo. I couldn't. I couldn't sijui nini, yani sisi tunaishia tu it has been. We have been. Tunaishia hapo. Bwana, mimi nikushukuru sana. Session yangu ya kukuuliza maswali, kufanya interview na wewe imeisha. Tuko na ndugu yetu anaitwa Mr. Shamba the Shamba. Mimi nafikiri utaenda naye mpaka pale mwisho. Wasikilizaji, tuko pamoja. Ngojea huyu mwenye kipindi chake afanye ya kwake hapa.
Okay, tunaendelea. Okay, msikilizaji wa Victory Radio Tanzania, bado tunaendelea na wakati mzuri kabisa wa segment yetu ya Nifanye Nini ya Morning Point ya Victory Radio Tanzania, na bado tupo na ndugu yetu Imani Eric Shoo ambaye of course kwa takriban dakika chache tulikuwa tuna msikiliza katika yale mambo kadha wa kadha ambayo alikuwa anatueleza hapa na mtangazaji wetu Mfinanga. Na sasa tunaendelea sehemu ya pili ya mahojiano yetu ndani ya studio zetu za Victory Radio Tanzania. Of course brother, tumefurahi sana kuwepo hapa, wewe kuwepo hapa.
Amen.
Of course jana wakati tuna wajulisha watu kuhusiana na uwepo wako, wapo wengi ambao of course walisema wanakufahamu na tukawa tunajaribu kutrace kwamba wamekufahamu katika njia zipi.
Ndio.
Yeah, na nikaja kugundua kwamba watu wengi sana wanakufuatilia sana. Wanakufuatilia sana, na mimi binafsi nimekufahamu kwenye nyimbo ya Una Nguvu ya Essence of Worship.
Ndio.
Nilitaka tuanzie kwenye tukio lako ambalo of course tulianza kuona una push Mungu anaishi leo. Tujue kwamba nini ilikuwa hasa dhumuni kubwa au Mungu anaishi leo ilitoka wapi?
Mungu anaishi leo ilitoka wapi? Okay. Tangu mwaka 2018 mimi nimekuwa na msukumo sana wa kuona matokeo.
Ndio.
Nimekuwa nikisoma Biblia.
Yeah.
Mimi ni msomaji mzuri wa Biblia, mtafiti. Lakini kila nikisoma Biblia alafu nikaenda kusikiliza namna watu wanavyofundisha, namna vitu vinavyotokea, moyo wangu unahangaika sana.
Unahangaika sana.
Kwa sababu hakuna kitu ninachokisoma kinafanyika.
Ndio.
Imekuwa kama hadithi, imekuwa kama story. Kwa nikawa na njaa sana kwamba tatizo liko wapi? Yani kwa sababu silioni lakini najua lipo.
Ndio.
Silioni lakini najua lipo. Nikawa na sasa ile njaa ikanipa msukumo wa kumtafuta Mungu sana sana.
sana
Na hisi mwaka 2021 kama sijafunga mwaka mzima, Nahisi nimekula robo mwaka.
Robo mwaka.
2019, 2018. Huyo anaweza akawa anafahamu. Yani nilikuwa na ile tatizo liko wapi?
Yeah.
Ko naomba, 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 naomba 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Sasa ndo nakuja kuanza kuona mabadiliko kwangu binafsi.
Kwako.
Namna ambavyo nayaona mambo, namna ambavyo moyo wangu na yani mimi nikaanza kama kubadilika. I started evolving. Namna ambavyo nilikuwa nayaangalia mambo, namna ambavyo nilikuwa nafanya maamuzi yangu. Kwa hiyo ikaenda ndo lile tukio likapita. Sasa pale katikati ndo kwenye maombi Mungu tu akaniambia wakati umefika. Yes. Na ndo hapo sasa hicho kitu Mungu anaishi leo kilipokuja.
Ndio.
Haikuja kama namna ambavyo nikielezea leo, lakini kwa kipindi kile kilikuja tu kama wakati wa watu wangu kunijua umefika.
Kukujua.
Yes, yani I felt that in my heart. Ndo pale sasa nikaanza kutaka kuelewa, kwa hiyo hichi kitu ni nini? Ni ibada, ni tukio, ni kitu gani? Sasa ndo hiyo Mungu anaishi leo ambayo ukaona ilifanyikia pale kawa ikazaliwa.
Yeah.
Lakini kwa pale ilionekana kama ibada, ila ni zaidi ya ibada.
Ilichukua muda gani tangu umepata hilo wazo la Mungu anaishi leo mpaka siku watu sasa wanaliona mitandaoni?
Kama mwaka na miezi 4.
Mwaka na miezi 4.
Ndio, sio maandalizi, yani kwa sababu nilikuwa nalo moyoni.
Manake
Sasa nashindwa namna ya kulitoa, nashindwa namna ya kuliexpress kwa watu. Kila mtu ninayemwambia anielewi.
Yeah.
Yes.
Na mtu wa kwanza kabisa kukaa naye hivi unamuuzia wazo, yani unamwambia kwamba bana, mimi nina kitu hiki hapa kinaitwa Mungu anaishi leo, alikuwa ni nani?
Bishop Dr. Josephat Gwajima.
Okay.
Ndio.
Na sisi tunaamini kwamba watu ambao wanakuwa wanaanza hasa kufanya project za kwao, wanakuwa na maswali mengi sana. Na wengi ambao wanakuwa hawana uhakika wa kule wanakokwenda, wanakuwa wanatawaliwa na hofu sana. Hasa ukiangalia ile misukosuko ya maandalizi na mambo mengine ambayo yanakuwa yanahitajika katika project zao.
Ndio.
Wewe hasa kitu gani hasa kilikuwa kinakupa ujasiri wa kusimamia au ku stand out kwenye kitu hiki kikubwa sana?
Hakipo. Kabla sijaandaa nilifanya tafiti, nilikaa na kaka Paul, nilikaa na kaka Gwamaka. Nilijaribu kuwatafuta watu ambao tayari walishaanza muda mrefu wanafanya, kutaka kupata ushauri kutoka kwao.
Okay.
Kwa hiyo walinitia moyo, lakini pia wakanipa njia ya kupita. Yes, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nilivikwepa kwa yale maarifa ya kusikia.
Yeah.
Ingawa bado haikuondoa, yani ile hofu bado ilikuwepo pale, na moto kabisa, napata moto kwamba haya naenda katika jina la Yesu, lakini baadaye yani ule moto unakuja unakata.
Yeah. Unakata.
Yes, lakini Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Lakini tuzungumzie katika ule ubinadamu, kuna ile hofu inakuwepo.
Ilifanikiwa. Yes, yani ile hofu inakuwepo, na hata mimi ilikuwepo tena nyingi sana.
Umenishtua kwamba mpaka Jumatatu, Ijumaa tukio.
Ijumaa tukio, na sasa ninaongea ni kama utani, kama kitu fulani ambacho labda ni kujenga moyo. Hapana.
Yeah.
Yani mimi ni vitu vingi na muongo sio kimojawapo.
Yeah.
Sikuwa kabisa na hela.
Ukuwa na hela.
Nakumbuka siku hiyo tuko pale uwanjani na kina Masanja, tulikuwa na Masanja, tulikuwa na Amigo, tulikuwa na mtu anaitwa Gati Events, tulikuwa na wako pale wanauliza, tuko na ndugu yangu mmoja kaka manager anaitwa Dennis, nimeshindwa kuja naye leo.
Yeah. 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 Yeah.
Wanauliza event ipo, mimi nikaropoka, hamna hela, hela ipo. Nikamwambia event ipo. Na sijui yani ipoje, yani hata mimi nashindwa kuelewa ipo. Yeah, kwa hiyo ni Mungu tu.
Yani wewe mwenyewe ukawa uelewi kwamba event ipo.
Yani ipo, yani nimesema ipo, ipoje? Yeah.
Imani bana, tuje kwenye mpangilio mzima wa track zako. Tumeona wimbo wako ule wa kwanza kwenye hii project yako Ameinuliwa. Umefanya vizuri kabisa, na tunaweza tukasema katika nyimbo zako zote ule ndo umefuatiliwa na watu wengi zaidi kule mjini YouTube. Na nimekuwa nikiona comment za watu wengi sana wanaokufuatilia, wanadai kwamba kwenye nyimbo zako unakuwa hupati nafasi zaidi ya kuimba wewe. Unawaachia nafasi tu wale backup wanakuwa wanatawala zaidi.
Ndio.
Hata nature ya zile nyimbo zako zinakuwa zinawapa room kubwa wao kuimba zaidi kuliko Wewe, kitu ambacho kimeonekana kwa baadhi ya watu wanakuwa wanapenda wewe uimbe zaidi, wanapenda ule uimbaji wako, wanapenda kuona wewe unatawala zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hicho unakuwa unakizungumziaje?
Mimi labda nitumie lugha ya Kiingereza kidogo. I believe that we release sounds, not songs. God brings to us sounds. It's not kanitumia hilo neno kiaje kwa Kiswahili. Mimi sijawahi, Mungu ni shahidi na watu wote wanaonifahamu, kukaa chini nikaandika wimbo.
Ukaandika wimbo.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, yani sijawahi eti kukaa sasa nikaanza haya, naanza kupangilia verse ya kwanza, haijawahi kutokea. Nyimbo huwa zinakuja kwenye mazingira tofauti tofauti. Wakati mwingine nakuwa niko nafanya devotion, nikiwa niko nafanya devotion tunasikia kama kuna maji yako yana flow kwenye moyo, alafu unaanza kuimba wimbo. Wakati mwingine nakuwa naomba, wakati mwingine tunakuwa nimelala naota. Kama kuna wimbo niliwahi kurelease unaitwa Yesu.
Yesu.
Yes, ule wimbo nilikuwa nimefunga siku 7, sijui siku 3, mchana na usiku. Wakati nimefisa na njaa, yani tumbo limeingia ndani, niko nimelala tu hivi pale studio kwangu. Macho yangu yakafunguka, nikaona watu wako wengi kule juu.
Wengi sana.
Na ni malaika au ni kina nani, wanaimba hicho kidude. Nimeamka tu pale pale nikafungua kompyuta nikarekodi haraka haraka. Sasa huwa nikipata hizo sounds natafuta namna ya kuzitoa sasa kule nilikozitoa, kuzileta huku.
Kuzileta huku.
Kwa hiyo mara nyingi ndio inatokea kama hivyo, unajikuta imekuja huku alafu kipande kikubwa ambacho ulisikia yani sio wewe unakiimba. Kwa hiyo mimi hiyo huwa hainipi shida.
Haikupi shida.
Hainipi shida kwa sababu lengo ni injili ihubiriwe kote.
Kote.
Yes, ama na utukufu pia urudi kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa hiyo kama itatokea nimeimba sana ni sawa, kama itatokea sijaimba sana ni sawa, kwa sababu hata hivyo nyimbo ziko nyingi sana, sio 30, sio 40.
Ziko nyingi sana.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine paka unajikuta tu inabidi ugawe, huyu umempa nyimbo 4, huyu umempa nyimbo 5, huyu umempa nyimbo 2, na nyimbo haziishi.
Haziishi.
Kwa hiyo hata zile ulizonazo, hata kama ungesema uimbe mwenyewe, wakati mwingine ni kujichosha, hutaweza.
Kujichosha.
Yes. Yeah.
Okay, bila shaka hapo watu watakuwa wametupata vizuri kabisa na watakuwa wamepata mwanga kwenye hilo eneo.
Ndio.
Na wakati unaelezea kuhusiana na watu ambao una appreciate kwa hapa TZ, of course umemtaja Paul Clement, lakini ukatambua pia nafasi ya ndugu yetu na mtumishi wa Mungu Gwamaka.
Ndio.
Mwakalinga. Mimi nataka kujua day one Gwamaka na kutafuta na kucheki, sijui alikucheki kwa njia gani, lakini nataka utuweke bayana mazingira yalikuwaje, ulikuwa wapi na ilikuwa kwaje, yani hilo tukio tulielewe vizuri.
Sawa.
Ilikuwaje?
Mimi na bro tumeongea mara ya kwanza ilikuwa na hisi 2018 kabla ya event ya Bwana Unatawala. 2019 mwezi wa kwanza kabla ya event ya Bwana Unatawala. Nilipost kitu Instagram, nilikuwa na kaka yangu mmoja anaitwa Justin Asifiwe. Tulikuwa tunaimba wimbo ule Lion of Judah we worship you.
Yes.
Lion of Judah you are worthy. Tukapost, ndo pale mara ya kwanza mimi na Gwamaka tuna chat, akanitafuta, habari yako, salama, uko mkoa gani, nikajibu. Kwa baada ya pale ikawaga imeisha hapo. Kwa hiyo event ya Bwana Unatawala, ibada ya Bwana Unatawala ikafanyika.
Ndio.
Nyimbo za Essence ikaanza kwenda. Yes, kwa hiyo ikapita 2019.
Hapo aliishia kukutafuta tu kwamba uko mkoa gani?
Basi ilikuwa imeishia hapo. 2020, 2021. Sina uhakika ni nini kilitokea hapo katikati, lakini nilikuwa nimetoka kurelease wimbo wa Mungu wa Wokovu Wangu. Ndo pale mimi na kaka Gwamaka tunaongea tena. Yes. Scenario ni ndefu, lakini
Nataka just shortly, yani kwamba mpaka unafika pale kwa sababu wengi tumekuona tu umesimama pale kwenye ile track. Umesimama pale, of course ndo tukaanza sasa kutafuta Instagram Imani Eric Shoo. Of course tukapita kule tukaangalia, ulikuwa na posti hata nyingi. Yani ilikuja tu ghafla. Tukashangaa tu umesimama mbele ya Essence of Worship. Kwa hiyo tutamani sasa tupate ile shortly kwamba wakati anakutafuta kwa ajili ya kukuconsult kwa ajili ya lile tukio, mazingira yalikuwaje? Ulikuwa wapi?
Okay. Siku ile sielewi nini kilitokea, lakini mzee wangu alirudi nyumbani usiku. Mimi huwa na kawaida ya kwenda ya kuomba studio kila siku usiku. Kwa siku hiyo tu niko ni desturi, ambayo nimeshajijengea. Niko studio, nilikuwa mwenyewe. Ilikuwa kitu kama saa 8 usiku naomba, kitu ambacho sio kawaida, mzee wangu akaja. Kitu ambacho sio kawaida. Mzee wangu huwa ana kazi nyingi, kwa akifika nenda analala, mnaweza hata ikapita wiki hamjaonana, yani mnapishana, wewe umeamka umeenda shule, ameamka unarudi ameenda kazini. Lakini siku hiyo amefika tu akanifuata. Akanikatisha kwenye maombi, Imani, unamjua Gwamaka? Ndio. Chukua namba yake, hakikisha kesho asubuhi sana unamtafuta. Sasa kitu cha kwanza ambacho sikielewa ni kwamba mzee wangu ametoa wapi namba ya Gwamaka?
Yes.
Na yani kwa nini aje kuniambia nimtafute asubuhi? Wamekutania wapi? Imekuwaje mpaka wakaongea? Ni kitu ambacho hata mimi sijai kukijua. Yes. Lakini basi kesho yake nikamtafuta, akaniita Essence Hub, ndio ikawa hivyo, ikawaga imeisha hivyo. Hata mimi sikuelewa nini kilitokea.
Mazingira mengine yaliyoendelea hapo hukuelewa yamefanyikaje?
Sijui, yani sikuelewa ni imefanyikaje. Ndio maana huwa nasema tu Mungu aendelee kuitwa Mungu.
Aendelee kuitwa Mungu. Lakini Imani, katika safari yako ya uimbaji, safari hii tunaweza tukasema ni fupi lakini ni ndefu. Wewe unaamini nini hasa kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu tumeona watu wengi sana wanapoanza, wanakuwa wanatumia siku hizi, sio wanapoanza, siku hizi waimbaji wengi wana boost. Wanakuwa wanatumia nguvu sana kupush mitandao ya kijamii ili kwa huku nje tuwaone kwamba wanaenda mbali. Lakini uhalisia ni kwamba wanakuwa hawana wale watu halisi wanaofuatilia hasa kule YouTube. Kuna kuta mtu anatoa wimbo leo, anataka baada ya siku moja tuone ana wafuatiliaji wengi zaidi. Na hizo mbinu zipo kabisa kiteknolojia.
Sure.
Watu kama hao, yani wewe unaamini nini kwenye kitu kama hicho, kwamba kuna siri gani au kuna secret gani hasa, au wewe unashauri nini hasa kwenye hiyo scenario?
Mimi kwanza ninaamini tunatambulishwa na Mungu. Yes, unaona Mungu anamwambia Abraham, toka wewe na uzao wako uende paka nchi nitakayo kuonyesha, sawa, nitakubarikia alafu nitalikuza jina lako. Kwa hiyo anayekuza jina ni Mungu.
Yes.
Sawa. Lakini sasa Mungu hawezi kuja kushuka kutoka mbinguni kukupostia nyimbo YouTube. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba akili zetu zinapoishia ndo Mungu anaanzia. Kwa sisi kama wanadamu tunatakiwa tufanye kwa nafasi yetu mpaka pale ambapo tunaweza, alafu pale tutakapoishia sasa ndo Mungu anakuja kuanza. Mtu ana milioni 100 kwenye account, alafu anamuomba Mungu ashuke tena aje ampe hela ya labda ya kununua gari. Hata mimi ningekuwa Mungu nisinge, ndo ile kwamba kuna mmoja ana kondoo 100, alafu kuna mwingine ana kondoo mmoja. Huyu amefuatwa na mgeni, sawa. Anaambiwa badala ya kuchinja kondoo wake mmoja kati ya kondoo 100 alionao, anaenda kwa jirani yake anamnyang'anya yule mmoja. Yani yeye ameshindwa kubaki na kondoo 99.
Yes.
Anaenda kwa jirani yake anamchukulia yule kondoo mmoja, naye anamchinja. Ndio sisi watu kwa hivyo, yani huwa hatutaki kutumia kile tulicho nacho. Mungu ametubariki lakini hatutaki kwenda, yani ni hatutaki kufanya kwa nafasi yetu. Hatutaki kufanya kwa nafasi yetu. Na ndio maana watu wa duniani wanafanikiwa sana kwa sababu wanapambana.
Wanapambana.
Hawana Mungu wa kuwashika. Watu tutasema wanaabudu shetani na nini, lakini ukweli ni kwamba wanapambana. Those people invest, wanatoa hela. Kwa mwisho wa siku sisi tutaendelea kulalamika, kulaumu, lakini sisi tuna yani sio wapambanaji. Huwa tunataka tu tulale ndani alafu hela zitufuate, watu watufuate, zitukimbilie, itokee muujiza, lakini we are supposed to fight. Tufanye kwa nafasi yetu pale tunapoishia sisi. Sasa ndo Mungu anakuja kuanzia kutoka pale.
Kutoka pale.
Yes.
Hiyo inakuwa inakaa vizuri zaidi na hiyo inakuwa ni kubwa sana.
Sure.
Nje na huduma au nje na uimbaji na vitu vingi ambavyo unavifanya kwenye ministry, Imani ni nani nje ya huduma? Vitu gani hasa unavifanya nje na huduma?
Okay, mimi ni mwanafunzi wa chuo. Yes.
Chuo gani?
Ninasoma TASUBA.
Okay.
Yep. Nadhani ni hilo tu.
Hilo tu?
Ni hilo tu. Mimi I decided to give my life to ministry. Mimi naamini if you want All of God, you have to give God all of you. Huwezi ukataka 100% ya Mungu afu ukampa Mungu 20% kutegemea kwamba utapata 100% yake. Kwa hiyo mimi yani I have decided to give my life to Christ. Sio kwamba watu wanapenda au wamependa, sio kwamba watu wanalisemea vizuri, lakini ndo maamuzi sasa niliyoyafanya.
Maamuzi uliyoyafanya.
Yes.
Kwamba regardless of all
what it is going to be. Mimi naamini kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Ni faida.
Kwa hiyo kufa kwa ajili ya huyu Yesu yani sio shida kwangu.
Sio shida kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ndo ambayo tunatakiwa kuyafahamu kuhusiana na wewe. Na tumeona unakuwa unatuonyesha uwezo mbalimbali ambao of course unaweza kufanya.
Ndio.
Tumeona baadhi ya picha unapost, unapiga drums, unapiga piano, unafanya mambo kadha wa kadha of course ambayo yanakuwa vizuri katika kujenga ministry.
Ndio. Ndio.
Una mpango gani na hayo mengine au vitu gani hasa umepanga kwamba uvifanyie kazi labda kwenye drums au kwenye piano au kwenye uimbaji kwa ujumla? Una mpango gani na hivyo vitu vingine? Kwa sababu sasa hivi tunaona Imani anasimama tu anaimba, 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 lakini tukiona unapiga drums unafanya vizuri sana.
Okay. Mimi kwanza watu huwa wanategemea watakuja kanisa, wengi huwa wanakuja kanisani kudhani watanikuta niko naimba.
Yes.
Amna kabisa.
Na mimi ndo nilidhani hivyo, yani nilifikiri.
Yes, yani watu huwa wanakuja kanisani kudhani mimi kanisani ni music director. Nina enjoy sana kucoordinate watu kwamba huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi. Na mimi naamini sana kwenye umoja. Umoja. Yes, na sijui nitumie neno unyenyekevu au neno nini. Kwa hiyo hivyo vitu vingine huwa vinapata kazi. Juzi nilienda kwenye huduma mahala, ilikuwa ni kanisa la VRT, Victory Revival Temple.
Yes.
Tulikuwa na Boaz, tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Zabron Lamek, kikundi kinaitwa Worshipers in Christ.
Yes.
Tumefika kule, kuna baadhi ya waimbaji hawakuwa na wapigaji. Kwa hiyo sisi Zabron anapiga drum, mimi ninapiga kinanda, tukaenda kuwapigia.
Yes.
Tumeshuka pale, ile picha ilibaki kwenye akili za watu kwamba imekuwaje Imani? Aise, kumbe sasa yani tatizo ni kwamba huwa tukishaanza kufika sehemu fulani tunaanza kuona kama vitu fulani haviwezekani, lakini mimi siamini hivyo. Kwa hiyo mimi naona tu pamoja na kwamba ninaimba hivyo vitu vingine nitaendelea tu kuvifanya kwenye scenario tofauti tofauti.
Kwenye scenario tofauti tofauti.
Yes, na isitoshe mimi ni audio producer, kwa hiyo bado nitahitaji hiyo knowledge kwa ajili ya kazi zangu ya sana.
Hiyo knowledge. Sana, sana, sana. Okay, hiyo inakuwa inakaa vizuri zaidi. Msikilizaji unayetusikiliza, hii ni Morning Point na segment hewani ni Nifanye Nini. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu na gospel singer, mwimbaji anaitwa Imani Eric Shoo. Ndiye ambaye of course tulikuwa naye kwenye Nifanye Nini ya Morning Point. Na tukiwa tunaelekea tamati ya segment yetu nzuri kabisa ya Nifanye Nini ya Morning Point ya Victory Radio Tanzania, tunatamani tuweze kusikiliza kutoka kwa Imani kwamba track ambayo ni current na latest ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Umeifanya na ndugu yetu Paul Clement.
Ndio.
Of course watu haijashangaza watu sana kwa sababu of course kuna nafasi ambayo tayari ipo kwenye mind za watu. Watu tayari wanakuchukulia katika namna fulani.
Ndio.
Kwa hiyo haijaja kama maajabu sana kwamba itawashangaza sana wewe kusimama na Paul Clement. Lakini tulitamani tuweze kujua kwamba zile nyimbo tunaweza tukazi access vipi watu wakitaka kuna watu wanakusikiliza hapa pengine ni mara ya kwanza, wanawezaje ku access, wanawezaje kukupata?
Ndio, okay. Kwanza ninapatikana kwenye digital stores, Boomplay, Audiomack.
Yes. Ndio.
Jina ni Imani Eric Shoo.
Yes.
Lakini pia nyimbo zangu nyingi zaidi unaweza ukazipata kupitia YouTube channel yangu, jina Imani Eric Shoo.
Kupitia YouTube
Yes, lakini kwenye mitandao ya kijamii Facebook, TikTok, Instagram, Twitter pia napatikana kwa jina Imani Eric Shoo. Instagram ni Imani Eric Shoo, hakuna underscore, hakuna space, hakuna chochote, ni tu Imani Eric Shoo. Yes, na Facebook Imani space Eric space Show, TikTok Imani Eric Shoo, kila mahala.
Kila mahala.
Jina ni hilo hilo, Imani Eric Shoo. Yes.
Kwa namna hiyo watu watakuwa na uwezo wa kuaccess Kila kitu ambacho of course kinakuwa kinakuhusu moja kwa moja kwenye ministry. Kwa kumaliza kabisa, unamwambia nini mtu ambaye ana struggle kutoka kwenye gospel industry? Yani mwimbaji mdogo ambaye anaanza kabisa chini, unamwambia nini asubuhi ya leo?
Kwanza, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na roho yake ikisitasita, mimi sina furaha naye. Sisi huwa tunachoka haraka. Ambacho kimenisaidia mimi naweza nikasema ni consistency. Sio kwa kuonekana na watu. Watu wengi wameshangaa tu. Nilikuwa niko naongea na Pastor Epa juzi. Akanasema wewe yani ghafla tu, lakini ukija kuangalia track record, kitu ambacho nimekifanya tangu 2017, ile kufunga, kuomba kila siku kwa uaminifu, sijui kwenda kanisani, hivyo kusoma neno la Mungu, nimekuwa consistent ile miaka yote bila kuacha, na ndio kitu ambacho kinanisimamisha na naamini kitaendelea kunisimamisha kama nitaendelea kuwa consistent. Kile kitu kimenijengea imani. Kwa hiyo tuishi kwa imani. Ukiona tu ni kama unaanza alafu matokeo hayapo, isiwe chanzo cha kuacha.
Isiwe chanzo cha kuacha.
Hapana, unafanya tena, unafanya tena, unafanya tena, unafanya tena, unafanya tena, unafanya tena, unafanya tena. Mungu ni mwaminifu na wa haki.
Na wa haki.
Na wa haki sana. Yes.
Msikilizaji, mimi ninakuwa sina la ziada kwenye segment yetu ya Nifanye Nini ya Morning Point ya Victory Radio Tanzania. Tulikuwa pamoja na Imani Eric Shoo, ndiye ambaye of course tulikuwa naye kwenye segment yetu nzuri kabisa, akiambatana na mtangazaji Mfinanga, lakini pia akishirikiana na mimi Mr. Shamba the Shamba.